Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kufika mahali hapa kwa ajili ya kumuaga na kumsindikiza mpendwa wetu katika safari yake ya mwisho. Kwa niaba ya Watanzania wote na serikali, tunatoa pole kwa familia ya hayati Job Yustino Ndugai. Nafahamu mmepoteza nguzo muhimu kwenye familia. Hatuna maneno bora zaidi ya kuwafariji, zaidi ya kuambia poleni sana. Msiba huu ni wetu sote na Mwenyezi Mungu ndiye mfariji mkubwa. Nitoe pole pia kwa Wanakongwa kwa kumpoteza mtu waliyemlea na aliyekuwa mwakilishi wao mwaminifu tangu mwaka 2000. Katika mchakato tunaoendelea nao wa uchaguzi mkuu mwaka huu, wanachama wa CCM wa Kongwa walishamchagua kuwa mgombea wa ubunge katika jimbo lao. Imani zetu zinatuambia mipango ni yetu wanadamu, ila kwa Mungu kuna jaala. Hivyo Mungu hakutujalia kuendelea naye. Pale Kongwa ndipo palikuwa nyumbani kwao, lakini katika kitabu cha Waebrania sura 13 mstari wa 14 tunakumbushwa katika utayari wa kuelekea katika makao yetu ya milele. Mistari inasema, maana hapa hatuna mji udumuo, bali twaufuata ule ujao. Mwenzetu Job Yustino Ndugai ameitikia wito wa kuelekea kwenye makazi yake ya milele. Tumuombe Mwenyezi Mungu, malaika wa Mwenyezi Mungu wamwandalie mapumziko mema na apumzike kwa amani.